Kwanza shikamoo, heshima yako.
Ah, achana shikamoo. Shikamoo ya nini bwana, unanikuza bwana? Nimekata mtoto mdogo. Ndio maana sasa hivi sasa ndio naelekea kule.
Hivi usiongee sana hivi wewe mzee ovyo. Hivi kati ya wewe na mimi nani ana akili?
Sasa wewe si nini, mtoto ni mtoto, baba ni baba, baba ana akili. Vyovyote vile baba ana akili. Unaniona? Nimepiga Uswahili, yani nina uswahili mwingi, unyamwezi. Unaona unyama. Hey! Uswahili mwingi.
Yaani ingekuwa kwamba kwenye vyeti unaweza kumkataa baba yako. Mimi ndio mtu wa kwanza kumkataa baba yangu. Wewe mzee rafiki yangu. Sawa, sijakataa shati la kwako mwenyewe. Hujafunga vifungo hilo sikulazimishi sababu joto hapa da. Sawa, madini yangu hayo tunachukua kweli.
Sasa nitaonekanaje mimi ni mnyamwezi mnyama? Sasa lazima nionekane unyama. Wa sekondari yule, wa sekondari.
Nisikilize baba, nisikilize baba, ni kweli.
Yuko hivi.
Mimi nina ratiba na mwanamke wangu wa kuonana naye nipendeze. Sasa vitu vya kwangu mimi kupendeza umevaa wewe. Hii pensi wewe baba, kweli inaenda na saizi jinsi ulivyo wewe baba kweli.
Tulia, tulia, tulia. Subiria saa 12 nikirudi.
Ah, ah, nisikilize basi mzee wangu, huku ni kushushana heshima.
Ah, nikirudi. Ah, unanichafua me. Atatavuta fi dada bo. Nanichafua. Eh?
Mama yangu mimi nitakuwa sioni pepo. Mimi sioni pepo mzee, mimi nitakufanya kitu kibaya unajua.
Si unyama baba. Sasa unyama si tunagawana gawana kila.
Samani, samani tunakaguana.
Eh. Ah,
Ah, ah. Baba bwana umefika mbali bwana. Wewe mpaka nguo yako ya ndani umevaa bwana, ndio nje kabla vua nguo yako bwana ya ndani.
ah. Wewe niache bwana unyama, kwa sababu nikifika kule nimependeza kila kitu, nikivua tu anaona kitu kikali. Eh?
Wewe umekosa kuvaa vitu vya kwako. Wewe baba, nguo yangu, chupi yangu ya ndani kweli.
Sasa
Vua chupi yako bwana.
Jesus is Lord.
Nini sasa?
unataka sasa unidhalilishe sasa mtoto wangu.
Mimi nakudhalilisha ndio sipati pepo na sitaki kupata pepo.
Sasa sikiliza.
Vua nguo yangu ya ndani bwana.
Sikiliza, sikiliza, nakupa nani kwanza?
Nini?
Nitakupa hela.
Ah, mimi bwana la mimi sitaki hela bwana. Mimi nipe.
Sasa kama hutaki hela, sasa chupi yangu ile ya ndani ipo, si ipo mle iliyotoboka ile.
Ah, mimi
Sisi tunavaliana bwana. Sasa wewe mbona siku ile ulivaa mimi sijalalamika? Sasa wewe kumbe nikivaa mimi unalalamika. Eh?
sasa ile pale kwako hizi imetoboka huku chini huku sasa mimi huku chini huku unavaaje sasa?
Sasa si mimi naenda mazingira, wewe hujaenda mazingira. Nikirudi basi.
Ah bwana, za kwako inakaza bwana, inaumiza. Mimi sikubaliani na wewe bwana.
Sasa ukubaliane na mimi.
Ndio.
Ukubaliane na mimi.
Ndio.
Sasa nilipe kwanza gharama niliyokulea. Umenyonya titi la mke wangu. Eh? Amekubeba, amekufagia. Yaani wewe umejinyea anakufagia mke wangu. Eh?
Baba unatoa siri ya kambi, acha hayo mengine sasa.
Sasa wewe unanitolea siri ya kambi kwa sababu gani? Nimekwambia bwana wewe tunavaliana, tunafanya nini kila siku. Muondo wetu ndio ulivyo.
Sasa hii baba, yaani mpaka mkwe wako naye chuchu lake unataka kunyonya.
Hapo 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 hapo. Sasa hapo mlete hapa sasa nimpige.
Ah. Baba.
Yaani hapo sasa nasikia patamu. Sasa nisiende kule, niende kwa mkwe wangu.
Wewe baba,
Nisiende kule, nisiende kule. Sasa ngoja ngoja.
Ya, baba subiri subiri kwanza.
Jesus is Lord.
Sasa kwa hiyo unaniachia niende?
Subiri kwanza. Ah. Akuachia lakini leo inauma.
Mimi niende kwa mkwe wangu bwana.
Bana ukikosa naenda kusema kwa mama.
Eh?
Mm.
Sasa mimi naenda kusema kwa mkwe wangu, si siku hiyo ulienda wapi?
Ah.
Eh? Na mimi nikaenda kusema, wewe ukisema kwa mama yako na mimi nasema kwa mkwe. Eh? Wewe tunapigana madili wote. Sasa wewe unisemi? Eh? Mzee wa ovyo mimi. Mimi mzee wa ovyo mimi. Eh, wewe tulia.
Baba, baba.
Tulia.
Kwani wewe na hujavaa kwani shanga za mama humo? Ah. Takuwa kavaa hadi vikuku ule. Mkagua vizuri.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.